Teknolojia ndiyo inayofanya ulimwengu kuwa kama kijiji.
24/7.
Usisahau kujiweka karibu na matukio mbalimbali kila wakati kwa kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel yako pendwa ya Haroub TV. Tupate pia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina Haroub TV. Haroub TV.
Shukruni sana, kuwapongezeni sana wajumbe wote, wenyeviti wote mliochaguliwa. Tunaamini kwamba imekuwa ni imani kubwa sana kwa watu wetu kuamini ninyi nyote, lakini zaidi kuaminiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili muweze kupeperusha bendera ya chama, lakini kwa kuunganisha na serikali. Watu wachache wanasema hapa Mbeya Jiji hapakuwa na uchaguzi. Inawezekana ikawa ni kweli au la, mimi siwezi kujua sana, lakini mimi ninachojua hapa Mbeya ulianza kuwepo uchaguzi mkubwa wa ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia ndani ya vyama vingine ambavyo sisi si wanachama wa vyama hivyo, lakini ndani ya vyama hivyo mkachaguliwa kuletwa sasa kwenye mapambano. Sasa uwanjani mliingia na watu wengine wakakuingia uwanjani, lakini nyinyi mlisimama imara mpaka dakika 90 zilipoisha na mkatoka kama washindi. Jambo kubwa ambalo nimeitiwa hapa leo, moja ni kuja kuwashukuru na kuwapongezeni sana kwamba karibuni kuwa sehemu ya utumishi wa serikali, lakini zaidi kama neno la mwisho alipoishia mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi, ameishia na neno uadilifu. Mnapokuwa ni viongozi wa kuunganisha chama na serikali, mjue kwamba mna jukumu kubwa sasa la kuwaongoza hata ambao wana imani za chama chochote. Na mnapokuwa hivyo, manake mnatakiwa kutekeleza yale yote ambayo yapo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu za nchi, ili pia muweze kumwakilisha vizuri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Lakini zaidi hapa Mbeya bado kuna changamoto za kutosha ambazo ninyi wenzetu mlioko kabisa moja kwa moja kwa watu mkiungana na kushikamana, changamoto hizo zinaweza pengine kuendelea kupungua siku hadi siku. Ninaamini kabisa kwamba mwapishaji atakapofika kwa ajili ya kuapisha, ile itakuwa ni utaratibu tu, lakini mimi naamini kabisa kiapo chako cha kwanza na cha mwisho kipo ndani ya nafsi yako. Kwa nini uliomba nafasi hiyo, na unadhani utaitumikiaje kwa watu, na unadhani haki na utaratibu wote wa kiuadilifu utatumika ili angalau muweze kuwa viongozi bora na sahihi kwenye nchi yetu ya Tanzania na hasa hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo. Watu wengine wanasema Chama cha Mapinduzi kinabebwa na serikali. Inawezekana ndio au sio, lakini kuna uwezekano mkubwa mimi viongozi wengi mliochaguliwa kwanza ndio nawaona leo, na kama kweli mnabebwa na serikali, basi tungelikuwa tayari tunafahamiana tangu awali. Kwa mimi naamini kwa jitihada zenu, ni kwa mioyo yenu mliamua kuwa viongozi, hata bila kushauriwa na chama chochote, hata bila kushauriwa na serikali kwamba sasa uwe kiongozi.
Wakati ninapotoa pongezi, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia kwamba mwaka 2019 ni watume kina nani Mbeya. Akasema anawatuma hawa kwa ajili ya watu wa Mbeya kuwaletea maendeleo. Hongera sana. Kwa hiyo maono haya ambayo nimeyapata, hawa wametoka kwa Mungu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote.
Hongereni pia kwanza kwa kupita huko, kwa sababu tunajua mchujo pia ulikuwa ni mzito kwenye vyama. Na baada ya hapo sasa, wagombea mbalimbali waliweza kuruhusiwa kuja kuchukua fomu za kuweza kugombea kwenye ofisi zetu zile za mitaa, kwa maana wale wasimamizi wa ngazi za mitaa. Na kwa ujumla wake katika mitaa yote 181 wajumbe waliweza kujitokeza wote kwa vyama mbalimbali. Na katika jiji la Mbeya tulikuwa na wagombeaji kutoka Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala, lakini tulikuwa na wagombeaji kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wengine kutoka Chama cha Wananchi CUF, tulikuwa na chama cha ACT na vyama vingine. Kwa hivyo mchujo pia ulikuwa mkali na wananchi wote walitaka kushiriki kwenye uchaguzi huu. Lakini kama ilivyo kawaida, uchaguzi sio wote lazima wapite. Na kwa bahati mbaya au nzuri, kwenye harakati zile za uchaguzi kuna baadhi ya wagombea waliweza kujiondoa wao wenyewe katika jiji la Mbeya. Ndio maana hatukwenda kwenye zoezi lile la upigaji wa kura. Kwa hivyo niseme wajumbe hawa ambao leo tunawaapisha ni viongozi wamepita katika mchakato halali wa uchaguzi hadi pale tulipofikia, kwa sababu kanuni na taratibu zote za uchaguzi zilikuwa zimezingatiwa. Hongereni sana wajumbe wote.
Teknolojia ndiyo inayofanya ulimwengu kuwa kama kijiji.
24/7.
Usisahau kujiweka karibu na matukio mbalimbali kila wakati kwa kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel yako pendwa ya Haroub TV. Tupate pia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina Haroub TV. Haroub TV.